Kwa majina naitwa Rafael Simon Ndelwa, mkurugenzi wa Raphael Group Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na uchakataji wa mazao ya kilimo hususan mchele, karanga na alizeti, kutengeneza mafuta ya alizeti, lakini tunachakata mahindi kutengeneza unga wa sembe. Kampuni hii pia inajishughulisha na michezo kwa karibu sana katika nchi ya Tanzania, hususan mkoa wa Mbeya. Na leo tuna tukio dogo ambalo tunalifanya katika maeneo yetu, hasa tukiwa tuko Uyole jijini Mbeya na klabu yetu ya jogging ya UYOLE Jogging Club. Siku ya leo tunazindua jezi yetu mpya ambayo tumeamua kununua kwa ajili ya kung'aa kama wana Uyole. Ukiangalia nyuma yangu unaona kuna jezi ya Blue, na hii jezi ni mpya kabisa. Lakini sasa hivi tumeleta vifaa vipya kama nilivyovaa hapa na mwenyekiti pembeni na mwenyekiti mstaafu pembeni, manake hii ni jezi mpya ambayo tumeamua kuinunua, lakini ni kwa sababu ya kuendelea kuhamasisha wanamichezo wasione ugumu wa kushiriki michezo kwa sababu ya ukosefu wa upatikanaji wa vifaa. Kwa hiyo tumenunua jezi ambazo tunaamini ni jezi nzuri ili tuweze kuwa uniform kama wana jogging, lakini tuweze kupendeza kwa sababu michezo ni sehemu ya kukutana wafanyabiashara, wakulima, wafanyakazi, lakini tunakutana na watu mbalimbali. Kwa hiyo tumefungua kama platform. Sisi kama kampuni tunajitangaza, lakini tunaitangaza Mbeya yetu pia kupitia michezo. Kikubwa kama unavyoniona mimi ukinikadiria unaweza ukachukulia na miaka 45, lakini nakwambia nina miaka 52. Hii yote ni kwa sababu ya kuzingatia mazoezi, kula chakula vizuri, lakini na kuendelea kufanya mazoezi kwa afya pasipo kusurutishwa. Lakini nihamasishe Watanzania wapende michezo, na wale wenye kipato kidogo basi tuone tunayo sababu ya kuhamasisha wenzetu kwa kuweza kununua vifaa vya michezo ili tuweze kushiriki michezo kwa pamoja. Kwa sababu pia mazoezi huwezi kufanya peke yako. Mazoezi yanataka watu mwe wengi, mazoezi yanataka jumuiya ili muweze kufanya kwa pamoja, ili muweze kupata vibe ya pamoja. Ndio michezo yenyewe. Michezo ni furaha, michezo ni upendo, michezo ni mshikamano, na mpaka wakuu wetu wa nchi wanahamasisha tufanye michezo. Kwa hiyo tunaidumisha kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais Mama Samia kwamba tushiriki michezo ili tuwe wana michezo, na tunaamini Watanzania wote ni wana michezo. Tunayo mipango pia kwa sababu tuliwashirikisha viongozi wetu wa mkoa na tunaona hii sababu kwa sababu Mbeya pia tumekuwa na klabu za jogging nyingi sasa hivi. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa wengi, tunayo sababu ya kuandaa bonanza kubwa kama vilabu vya jogging vya mkoa wa Mbeya, tualike vilabu vingine kutoka sehemu mbalimbali. Ninaamini hatutaandaa kama UYOLE Jogging Club, tunatamani kuandaa kama vilabu vya mkoa wa Mbeya ili tuweze kudumisha huo mshikamano tunaohitaji, lakini na huo upendo ambao tunataka kuutawanya katika mkoa wetu wa Mbeya na hususan katika nchi yetu ya Tanzania.
Asmani Omari Likomile aka Anko Chapori kwa jina la michezo la UYOLE Jogging, ni mwenyekiti wa UYOLE Jogging. Kwa siku ya leo kwanza natoa kongore kwa mwanachama wangu. Kwanza naanza kusema Rafa ni mwanachama wa UYOLE Jogging, ni mlezi wa UYOLE Jogging, ni mfadhili wa UYOLE Jogging kupitia kampuni ya Rafa Group Tanzania Limited. Leo hii tuna furaha katika udhamini wake wa kutupatia jezi kama klabu. UYOLE Jogging Club leo imepata jezi kupitia mdhamini Rafa Group Tanzania Limited, kampuni ambayo inajishughulisha na shughuli ya vyakula aina ya nafaka, na sisi kama UYOLE Jogging tunalifurahia hili. Lakini hakuishia tu kwa UYOLE Jogging. Rafa Group Tanzania Limited imewadhamini hizi jezi klabu nyingine ya Jitambue, ambao nafikiri na wao panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu basi wiki ijayo huenda na wao siku kama ya leo wakazindua kwenye klabu yao. Tunamshukuru sana Rafa Group, tunaishukuru sana mlezi wetu kwa kutuona kwamba ni watu ambao tunahitaji kuwa na jezi, tunahitaji kuwa na muonekano. Hili namshukuru sana.
Mwenyekiti, mmepata jezi mpya, unaahidi nini kwenye suala la michezo?
Cha kwanza, jezi mpya ni motivation kwetu sisi wana michezo. Tunaamini michezo ni afya, michezo ni uchumi, michezo hujenga undugu, michezo huleta maelewano ya kutosha. Hapa unapotuona UYOLE Jogging, tupo watu wa rika lote. Wapo watoto, wapo vijana, wapo wazee, wapo watu wazima. Tunafanya kazi ya kufanya mazoezi, tunahamasishana ili kutunza afya zetu.
Okay, mimi naitwa George Mwamale Mwalukuta. Nimefurahi sana kujiunga na ndugu zetu wa UYOLE Jogging, kwamba UYOLE Jogging imekuwa kivutio cha michezo katika mkoa wa Mbeya, na sasa kisimamiwa na mfadhili wao mkuu huyu Raphael Group, kwa sababu mpaka sasa hivi hawa jogging ya Uyole kila mara wamekuwa changamoto zetu kutuita au kutualika kuja kufanya michezo pamoja nao au kwenda kufanya shughuli za kijamii pamoja nao. Kwa hiyo tunashukuru sana UYOLE Jogging katika kujumuika katika shughuli mbalimbali, na sasa katika kutengeneza afya na katika kutengeneza shughuli zote za kijamii.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.